Mimi ndo mwenye kikohozi changu, ndo nimerudi. Katoka WCB kajiweka pembeni. Alianza kukohoa. Kwenye uno alikohoa. Kwenye uno alikohoa. Utumie akili we. Utumie akili we.
Anayekohoa ni moja tu hapa mjini.
Ni mimi hapa.
Mbona huwa ukohoe sasa kwenye ngoma zako?
Yaani hujaelewa. Kuna ngoma yangu mpaka leo iko studioni kwake pale. Mimi ndo nilikohoa. Ngoma ina miaka 4 tokea yuko Sinza.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mimi ndo mwenye kikohozi changu, ndo nimerudi. Jumatatu. Jumatatu. Na sasa hivi nimeweka tangazo, nikikukuta umekohoa kwenye wimbo bila ruhusa yangu mimi, bila ridhaa yangu mimi, nakufungulia kesi. Mimi ndio mwenye kikohozi changu, mimi hapa. Ndio maana nimesema ajitokeze yoyote asubutu kuongea kwamba kikohozi ni chake, na kamata naweka ndani. Staili zangu zote narudisha sasa hivi, zote narudisha. Kama kuna mtu alitumia style ya H Baba, narudisha sasa hivi kila kitu.
Anayekohoa ni moja tu hapa mjini.
Ni mimi hapa.
Mbona huwa ukohoe sasa kwenye ngoma zako?
Yaani hujaelewa. Kuna ngoma yangu mpaka leo iko studioni kwake pale. Mimi ndo nilikohoa. Ngoma ina miaka 4 tokea yuko Sinza. Kwa hiyo akabadi, nikuulize. Kwenye uno alikohoa? Kwenye uno alikohoa? Si style yake katoka WCB kajiweka pembeni. Alianza kukohoa. Baada ya H Baba kuja ndaka kohoa. Utumie akili wewe. Mimi nilifanya goma pale na Q Chief. Bonge moja la goma.
Miaka kadhaa imepita hii.
Ndugu, ndio ujue dogo ana roho mbaya. Nyadundo ana roho mbaya. Kwa kifupi Nyadundo ana roho mbaya. Nimefanya goma na Q Chief mimi pale. Nikakohoa. Kumbe kapenda ile style. Kabeba baada ya miezi 4 5 anaanza kuwa, nikamuuliza vipi tena? Sasa ile style nzuri sinatumia tumia kidogo.
Kwani hakuuliza kwamba huyu anayekohoa ni nani na nimependa hii style?
Ndugu, studio yake tuko pale studio tumefanya kazi mimi na Q Chief.
Kwa hiyo kumbe kikohozi ulienda kukohoa kwenye studio yake.
Nimekwambia hivi, mimi nimefanya kazi studio. Studio ni ya kwake yeye mwenyewe. Wimbo wangu natakiwa nipewe, sijapewa mpaka leo. Kumbe alikuwa anaogopa wimbo ukitoka siku na kikohozi. Ataonekana. Nyadundo. Aya, Nyadundo kiboko sana. Kabeba. Anakwambia style ya kwake. Style sio ya kwake, mimi ndio mwenye style. H baba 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 baba. Yaani unajua nilipigaje? H baba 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 baba. H miezi 4 5 iliyofuata nikasikia eti Nyadundo. Sasa nikaona mwamba vipi? Nikamuuliza sema a naikuza kuza style. Wote endelea nayo. Sasa nimerudi H Baba karudi magoma. Diamond aliniambia ukiwa na mimi achia ngoma. Ukiwa na mimi fanya mziki. Mimi H nakukubali kupitia mziki. Sawa tunafanya kazi pamoja lakini nataka utoe magoma makali. Ndio maana lile Uno Piano linalokuja linaitwa Uno Piano kwanza jiulize. Uno Piano, uno piano, ai, uno bonge moja la goma ukai.
Mbona umeenda kufanyia Burundi kabisa?
Ah, sio. Kuna producer mmoja mzuri sana kule Burundi, mzuri sana. Anaitwa Amiri Pro, bonge moja la producer, bonge moja la producer. Anajua mpaka anakera. Sio wajuzi ndiye aliyefanya ngoma ya Lolilo na Diamond Platnumz miaka ile. Diamond amefanya ngoma Burundi. Ndio huyo anaitwa Amiri Pro, bonge la producer. Na Burundi wanamuziki wanajua. Wanajua sana, wanajua sana. Nawapa big up sana. Wanamuziki wa Burundi wanajua sana. Ni muda wao na wao sasa hivi kufanya media tour, kuzunguka pia na kutembelea nchi zingine. Mimi nadhani ni nafasi yao. Wanajua sana.
H Baba ameshaona remix hiyo ya Single Again, Harmonize na Ruger kutoka Nigeria. Eh bwana H Baba, mambo vipi?
Remix zisizidi. Huu ni muda wa Diamond Platnumz Simba. Na ndio maana hapa sasa tunatembea na achi. Yaani mashabiki sasa hivi hawahitaji mambo ya remix, wala hawana muda na remix. Oh, niambie. Kama kawa. Yaani watu sasa hivi hawahitaji kabisa mambo ya remix, walishachoka.
Wamechoka nini na wameshapokea tayari, mapokezi yamekuwa ni makubwa kweli kweli kwenye hii remix ya Harmonize na Ruger.
Ipi?
Mapokezi yamekuwa
Ni msanii gani kwanza huyu? Ambaye unamtaja?
Ruger Official.
Naye ni nani?
Ruger.
Hebu naomba leo sasa mimi muulize mtu yoyote hapo hapo alipo, hata wewe shabiki hapo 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 ulipo. Toka nje uliza watu 10. Unamjua sijui msanii anaitwa nani huyo?
Ruger Official.
Usiimbe wimbo wako. Sema tu unamjua msanii anaitwa sijui jina fulani. Ukisikia watu 10 wanamtaja, nipigie simu na kupa 500,000.
Eh?
Nipigie simu nakupa 500,000. Usimbe na underground ndugu yangu.
Ruger ni underground.
Ni msanii gani? Huyo si underground?
H Baba, H Baba unawashushia watu hadhi.
Msanii hajulikani. Wewe elewa basi. Msanii hajulikani, hit moja, sisi hatuna muda huo. Tuambie umefanya ngoma na Burna Boy remix, tuambie umefanya ngoma na Davido remix, tuambie umefanya ngoma na Wizkid remix, tuambie umefanya remix na Diamond Platnumz Simba, tutakuelewa.
Kwa
Unaimba na underground wa nini bana Nyadundo?
Ruger ni underground Nigeria, Ruger ni tishio pale.
Hajulikani, tishio la kwenda wapi? Hajulikani. Unabisha.
Lakini ngoja kwanza, lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza H Baba, ngoja kwanza.
Twende taratibu. Twende taratibu. Unabisha. Unabisha. Wewe unamjua. Wewe mwenyewe hata jina unalikosea hapo tu kumtaja. Kwa sababu hajulikani. Kale ka wimbo kujulikana sio msanii kujulikana.
Lakini ngoja.
Kuna kujulikana wimbo sio msanii. Mwe mnaelewa basi. Kuna kujulikana wimbo sio msanii. Msanii kujulikana ni tofauti na kujulikana wimbo. Mbona mnashindwa kuelewa ndugu zangu? Subiri kidogo hapa napigiwa na Diamond. Simba.
Sawa. Bwana, tupo hapa na H Baba tunapiga naye story kidogo.
Achia mtoto najiandaa
H Baba amepigiwa simu na Diamond Platnumz, anazungumza naye, na baada ya H Baba kumaliza mazungumzo na Diamond Platnumz, basi tutarudi tena kwa H Baba kuzungumza naye ama kufanya naye mahojiano kuhusu hiyo ngoma ya kuhusu hiyo remix ya Harmonize na Ruger Official kutoka Nigeria.
bara kama kawaida, kama kawaida. Simba. Sasa hivi
Labda ngoja aje yule jamaa tumuulize hilo swali.
tuna promote wimbo wa, ngoja nikuulize, hii ni interview ama tuna promote wimbo wa mtu?
Kwa hiyo
Ngoja nikuulize.
tunazungumza wewe kwa mtazamo.
Mbona umeng'ang'ana sehemu ambayo yani kama tuna promote wimbo wa mtu? Mimi sielewi. Umekuja kumhoji H Baba, umekuja kupromote wimbo. Uliuliza swali ushajibiwa. Upo kwenye lile lile swali yani mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi si promote nyimbo za watu. Hebu nioje kuhusu H Baba.
Kwa nini labda kwa nini
Yani wewe ukija kwangu wewe muoje H Baba kwa sababu naona sasa tunazungumzia remix, remix ndio nini ndugu yangu? Sisi kuja kuzungumzia remix hapa.
tunazungumzia namna
Nisha kujibu, ni msanii ambaye mimi simjui. Labda nirudi hivyo sasa. Ni msanii ambaye mimi simjui.
Turudi hapa kwa
Anayeziba jicho mimi namjua ni Kalapina. Sasa mnanilazimisha vitu ambavyo sivijui.
huyu anayeziba jicho ni Karapina.
Yes, mimi ndo namjua miaka yote. Ukizungumzia msanii anayeziba jicho dunia nzima wanamjua ni Kalapina kutoka Tanzania Kinondoni.
Lakini wengi wanatamani kuona tunasapotiana kwa kila harakati ambazo zinakuwa zinaendelea, kama mziki kama hivi, msanii fulani akiachia ngoma basi ni vyema kuitolea maoni, umeonaje na umepokeaje?
Tunasapotiana kuhusu nini?
Sasa
Wewe unasema kusapotiana, sawa. Wewe umeandaa watoto ili waseme Nyadundo ndio anajua. Mimi si nimekuelewa. Wewe si mtu wa Nyadundo. Hamna shida, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Huu ni muda wa kuheshimu watu wanaofanya mziki mzuri. Ni muda wa kuheshimu watu wanaoleta mapinduzi kwenye sanaa.
kwa hiyo hii ngoma ya remix ya Single Again ya Harmonize na Ruger Official haiwezi kupambana na Achia Diamond Platnumz.
Ushauri wangu tu, acheni na mambo ya remix. Watu washachoka. Ngoma moja ina remix karibia tatu, sijui mbili. Ya nini?
Hii ni remix ya kwanza hii na Ruger Official.
Unaumwa ni remix ya kwanza wapi? Inayofanya na Mario. Asanuke, amke, atumie akili. Mziki sasa hivi sio zile show off za kudili sijui uongo uongo, watu washama kwenye uongo. Kwa hiyo abadilike, asimame kama yeye, tuondoke. Lakini kushindana na Diamond kuhusu ache asahau. Kwanza sema ache, sema tu ache.
Mzee baba, kakaangu H Baba, ulipokelewa pale Burundi kwa heshima kubwa sana. Niliona unamvisha Natasha pale ufalme, nikaona kweli hii ni heshima kubwa sana kwa H Baba Burundi pale.
Natasha yule ni malkia wa Burundi. Natasha anajua sana. Natasha ni mtu ambaye unapozungumzia wanadada kwa East Africa sasa hivi, Natasha naye yupo na anafanya vizuri sana. Ukiingia Burundi bila kumtafuta Natasha bado yule ndio malkia pale. Na anajua kweli kweli, sio kwamba hajui, anajua. Alafu sio anajua tu, anajua afu ana njaa. Unajua kuna kujua afu una njaa, anajua afu ana njaa. Natasha ana maisha yake, ana hela zake, ana kila kitu anachokihitaji anaweza kafanya. Sasa anashindwa nini? Kwa hiyo mimi kumvisha Marikia, yule ni Marikia wa Burundi, ndio mwanamuziki ambaye kafanya ngoma na Fally Ipupa. Nitajie mwanamuziki gani wa Burundi wa kike amefanya ngoma sasa na msanii mkubwa? Si hakuna. Ndio Marikia wa Burundi. Alafu ana roho nzuri. Natasha ana roho nzuri sana.
Natasha Rebos ana roho nzuri sana. Yaani kuna mtu tu kikaa naye unajua huyu ana roho nzuri. Ana roho nzuri sana. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema bana unastahili. Kuna Marikia Natasha, kuna wasanii pale wanafanya vizuri sana, na kuna msanii ambaye ni king wanamuita pale anaitwa Big Fizzo, ni msanii mkubwa sana. Kuna Lolilo ni msanii mkubwa sana, anaheshimika sana pale Lolilo Lizo anaheshimika sana. Kuna msanii anaitwa hey, huyo sasa hivi huyo naye ni wa moto, wa moto sana.
Burundi hiyo.
Burundi bana ni ya moto, yaani unajua moto anaitwa Vichou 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 Love, mkali wa stage, mkali wa live, anajua sana jamaa, anajua sana.
Hivi ni mara yako ya ngapi kujaza ukumbi ama kujaza uwanja kwenye show Burundi? Maana niliona umejaza kweli kweli.
Sio nimejaza, sio ndio nikakwambia hivi. Siku zote kuna mtu ukimuona, unajua nyumbani watu wanaleta mazoea. Yale mazoea sasa tunawaonyesha kwamba kuna visanii vinafanya vizuri TikTok, wapi vinasemwa kila siku, lakini mwisho Kariakoo, nyimbo zao mwisho Kariakoo. Sasa huyu H Baba kaenda Burundi, angalia mapokezi yake, angalia lile show, angalia lile nyomi, angalia watu wote H Baba, sio Tanzania pale Hii sasa ndio tu naulizaga, na nyinyi nendeni basi, sema wakubwa nendeni basi na nyinyi sasa mkajaribu.
za watu.
Usifikiri ukubwa ni Kariakoo, ukubwa ni kuwa mkubwa kwenye mziki. Hebu niambie, unaona watu wanamtaka H Baba, namaliza show watu wanang'ang'ania, endelea endelea endelea. Kaambia jamani, si mnajua, endelea tu, endelea. Jiulize wewe, tumia akili. Ndio nikakwambia hivi, hakuna kitu kizuri kama kujua unafanya nini. Burundi wanapenda sana mziki wa Tanzania, lakini wanaofanya vizuri Burundi namba moja, namba moja Burundi anayefanya vizuri msanii kutoka Tanzania, Diamond Platnumz Simba.
Burundi hiyo.
Yes.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.